Wanasema mtu kitu. Mimi kila nikimwangalia mama huwa najiulizaga. Of course binadamu tuna wepesi wa kusahau, lakini nawaza mama kama huyu, ukiacha serikali, watu wa Bongo Movie ambaye kwa namna moja au nyingine movie yetu au industry yetu ilivuka boda kupitia mtoto wake, wao wanamshikaje? Kila siku ni maneno tu, watu wanakaa mkono, na sio kumshika eti kumwambia chukua hela, no. Unajua watu wanashindwa kujuaga mama kama huyu, kwa nchi za wenzetu mama kama huyu ni value, kwa sababu mama anaweza akaingia katika historical site za taifa husika, kwa sababu aliweza kutoa uzawa wa mtoto ambaye alitambulisha taifa. Huyu ana historia nzuri sana. Mimi najua, nafikiri uliandika kitabu, lakini kitabu hakitoshi. Mama ana vingi sana anavijua. Leo watu wa umeona anahangaika kwa kama sasa hivi anahangaika na documentary.
Nimehangaika na documentary na ufadhili sijapata.
Mama angeweza kutueleza malezi, tumbo la KANUMBA lilikuwaje wakati mjamzito. Alijifungua vipi, usumbufu gani aliupata, na KANUMBA wakati mdogo alikuwa anafanyaje? Ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine watu wanatakiwa wajifunze kupitia wewe. Mimi nikwambie, soko la Bongo Movie limehama sasa hivi kwenye tamthilia, lakini sijaona hata tamthilia mojawapo kubwa ambayo ikasema katika hili hebu nende nikavalue, nikaonyeshe, nimchukue mama nimvalue. Mama anaigiza, ni msanii, lakini watu hatumtumii. Kwa nini? Tunakuja pale pale kwa sababu yule mtu ambaye mama aliwafanya Bongo Movie stars, tasnia kufika juu hayupo, kwa hata yeye anachukulia poa. Kwa mimi nimekutana naye leo, mama, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ni Mtanzania mzalendo, na mimi nina watu. Naposema na sio watu wa kienyeji, no, na watu, yani I have a connection. Mimi sijajua unaishi wapi, sijajua unafanya nini, sijajua unapitia changamoto gani, sitaki kujua. Lakini mimi nimekutana na wewe, nataka nikuahidi kitu kimoja.
Ndiyo,
Nataka tufanye unique documentary. Naposema unique documentary ambayo itakuwa na utofauti, na japo tutabase kwenye maisha ya KANUMBA, lakini nataka wewe utuambie historical background ya kukua kwako kwenu.
niko tayari.
Je, kuna watu waliwahi kuigiza katika uzazi wako, labda babako, bibi yake KANUMBA marehemu, au na yep, vitu kama hivyo ndio nataka tuvijue.
Alikuwa mcheza ngoma sana bibi yake.
Na tunaposema mcheza ngoma, lazima twende sehemu ambayo alichezea ngoma. KANUMBA alizaliwa wapi? Mimi KANUMBA I know him, nilikutana naye Jitegemee wakati nasoma. Of course mimi nilisoma Jitegemee kabla sijafukuzwa, nikahamia shule nyingine.
Ah,
Nilifukuzwa Jitegemee. No, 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 ni kitu cha kawaida. Kwa nilikutana naye Jitegemee, yeye alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma yake.
kweli
Nilikutana naye Jitegemee. Kwa hiyo nilianza kumfahamu wakati nipo Jitegemee. Kwa hiyo nilijifunza vitu katika maisha ya shule, then nikaja nikajifunza vitu nje ya maisha ya shule baada ya kumuona. Nilikuwa namnyoshea tu kidole, I know him, I know him, tunaita Jitegemee product, Jitegemee product. Kwa namfahamu. Kwa hiyo ningetamani ulimwengu na dunia tujue, lakini tupate ridhaa kutoka kwako kama utakuwa tayari tuitengeneze.
niko tayari. Nafikiri hata vyombo vya habari ambavyo wote vimejua.
Lakini Mwijaku, unaposema kwamba watu wanamkejeli unamaanisha nini?
Na watu hawamvalue kama vile watu wanamchukulia ni mama kama yani anapambana sana, labda anatumia platform ya mtoto wake nini. Watu hawamvalue kama urahisi. MamaKanumba, labda KANUMBA angekuwepo hai, do you think angepitia haya unapitia?
Ningepanda daladala
Changamoto anapiga, acha tu kupanda daladala, maisha daladala yapo, hata mimi naweza kupanda, lakini tuchukulia the way anavyo connection na watu ambao maarufu hapo, do you think watu wangekuwa wanampunguza? Kiukweli mama amepunguzwa. Mnyonge ukweli ni huo. Watu wamempunguza, watu wengi wamempunguza, hasa walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie.
Wakina nani wamepunguza?
Tulidanganyana tu, tunamshika mkono mama, lakini hamna anayemshika mkono. Huyu hapa yuko, sio tusidanganye. Kuna mtu anakushika mkono?
Lakini Mwijaku, na wewe sio yanaishia hapa hapa, kwa sababu utazungumza, mwisho wa siku utakuja
No.
na namba yake
kumpotezea.
Mimi nataka kufanya, mimi nataka nifanye naye kwa sababu ya kuingia katika maktaba yangu, kwa sababu mwaka huu nataka nikusanye matukio yangu yale ambayo yalileta tija kwenye taifa, niwe nayo katika documentary moja.
nitaichukua kwenye hii simu ambayo
Kwa hiyo documentary yangu haitashiriki moja kwa moja tu MamaKanumba, no, kwa sababu documentary yangu itaelezea nilipokuja Dar es Salaam nilisoma Jitegemee High School. Jitegemee High School nilikutana na watu gani? Nilikutana na KANUMBA. KANUMBA hayupo, mama yake yupo. That's why mama yake ataingia pale kwenye documentary. Itakuwa mini documentary ambayo na hii mtaipata kwenye museums za Tanzania, nitaipeleka pale makumbusho ya taifa, itakaa pale. Picture na clip itakaa pale, ambapo kwa mtu ambaye atataka kutazama na mtu atakayehitaji nitamwelekeza ataipata hapo. Nena mazumuni, people they don't know me, watu hawanifahamu mimi. Kwa hiyo kwa nini MamaKanumba ameingia? Kwa sababu miongoni mwa shule nililosoma KanUmba amesoma na miongoni mwa watu ambao nishawishi kupenda entertainment ni marehemu KanUmba. Sasa kwa sababu KanUmba hayupo, automatic mama yake ataingia kukava ile gap pale, kwa sababu mimi nitamuelezea maisha ya shule, then naye atakuwa anaelezea maisha wakati mwanae yupo jitegemee, anasikia mwanangu anasoma advance nini, vitu gani vilikuwa anavifanya kuhakikisha mtoto anasoma katika mazingira mazuri wakati alikuwa tayari star. Kwa hiyo kwa upande wake mama ata play part hiyo na lazima nimshirikishe.
Okay. Sawa, kwenye press yetu hapo umesema kwamba vitu ambavyo pia mwaka huu umeplani ni mwaka 2022 ni kuwekeza zaidi kwenye jamii. Unamaanisha kwamba watu ambao unafanya nao kazi unawabrand huna imani nao safari hii au ni nini?
No, unajua kila mtu anapanga na kila mtu ana maamuzi yake. Mimi nimepanga tu 2022. Huo ni mwaka wa tofauti sana kwa sababu mwaka huu umeanza na baraka kwangu. Januari nakutana na mama kwa mara ya kwanza, lakini la pili naonishawishi ni nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kufanya mambo kwa jamii, kwa sababu tunaona vijana wachache wanapoteza uhai wao, wanafariki. Kwa hiyo unaacha kitu gani kwenye jamii? Utaacha movie, utaacha mziki, au utawashika mkono watu? Mimi ninachotaka kufanya ni kuwashika mkono watu. Na kuwamshika mkono mtu, simshiki mtu mkono kumpa pesa. Namshika mtu mkono kuhakikisha nimemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. It doesn't matter. Mimi kwenye DM yangu nakutana na watu naomba kazi, nafanya nini? Mimi siwezi kutoa kazi, lakini I can connect you sehemu ambayo unaweza ukafanya kitu ukapata riziki. Umeshapata? Nikiangalia vijana wengi ambao Mwijaku naomba kazi na maisha magumu. Of course mimi sina kampuni ya kuomba kwa ajira, kwa ajili. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nakwenda kufanya narudi kwa jamii, kupeana michongo, kupeana connection, ufanye nini uweze kutoka, njia gani upite. Ndio maana nikasema mwaka wa kurudi kwenye jamii na pia kuzitembelea familia ambazo tayari zimepitia changamoto kama hivi. Kwa nini vijana wanafikia hatua za kuua wake zao, kuua wazazi wao, wanawake wanakuwa ndo wanapitia changamoto hizo nyingi. Kitu gani kimetokea? Je, watu wame lose hope, watu hawana hofu ya Mungu, au watu wanatamaa za maisha? Majibu haya nitayapata ninapomfuata mtu mmoja mmoja.
Okay.
Mfano namfuata kama mama KanUmba, naongea naye. Huyu ni mzazi amekuwa anasema amekula chumvi nyingi, anaweza akajua watu wanapitia changamoto gani. That's what I'm doing.
Okay. Nisipokuuliza hili swali nitakuwa nakosea. Watu wanauliza unajutia kugombea uspika?
Katika kitu ambacho I'm so proud ni hicho, sijutii. Yani I'm so proud of it. Yani katika kitu ngoja niweke mkono vizuri, katika kitu ambacho I'm so proud, yani naweza nikasema malengo yangu yametimia. Unajua kila mtu ana malengo. Mimi nina malengo. Mimi siku zote najipongeza kwa sababu mimi nakuwaga ni mwanzilishi wa vitu vingi. Kwa nini nasema mimi ni mwanzilishi wa vitu vingi? Vijana wengi wanakaaga chini, wanatupa lawama sehemu fulani. Oh, maji hakuna, umeme unakatika, viongozi ni wale wale, kuna familia tu ndio kila siku zinakuwa viongozi, wengine sisi tunateseka. Je, unajiuliza hapo ulipo wewe kuchukua hatua yoyote? Uliwahi kuthubutu? Kwa mimi nilichokifanya nimeenda kuwaonyesha vijana kuwa position, nafasi zilizopo zipo kwa sababu ya Watanzania. Hakuna nafasi iliyopo kusema hii nafasi ya familia fulani, hii nafasi ya kabila fulani, hii nafasi ya watu fulani. Nafasi zilizopo, angalia katiba inakuruhusu kwenda kuigombea. Na je, viatu hivi vinakutosha? Kama viatu vinakutosha nenda. Na ukiona mtu ananyoshea kidole, mimi ni mpumbavu, hana akili. Mfano mtu kama Baba Levo, mtu mfano kama Mrisho Mpoto, mimi ni watu thamani, ni wapumbavu. Kwa sababu hauwezi kwenda kutumia media naye na Steve Nyerere, wote wapumbavu. Huwezi kutumia redio, yani wao mfano Baba Levo na Steve Nyerere, wao walitumia redio almost masaa mawili wanaanza kusema Mwijaku hashindi. Yani kuanzia program manager, presenters, they are stupid. Huwezi kwenda kujadili jambo kama hilo ukaambia mtu fulani hushindi uchukui. No.
Hawana imani nayo.
No, sio kwa imani, you supposed to be proud. Mimi ni kijana, nimeonyesha uthubutu kutokana na elimu yangu, kwa sababu mimi wote nimewazidi elimu. Elimu yangu niliyoonyesha na ufahamu wangu ulioufanya imeleta tija pale. Wao walibidi wa support, wakae waongee, waseme kama Mwijaku ametokeza, vijana wengine mnangoja nini? Lakini wao wanakaa wanasema Mwijaku hawezi kushinda. Nimewatoa thamani kwa sababu wao ndio hawana akili, sio wazalendo, ni wazalendo wa mdomo. Wale nimeonyesha jinsi gani hawapendi maendeleo. Mtu kama huyu Matiabo aliposikia tu mimi nimeshiriki katika jambo, kuta anipigia simu usiku, mtu anakupongeza na kuandikia message na kupost kwenye ukurasa wake, I'm so proud of you Mwijaku, umethubutu kwa vijana, vijana hatuwaoni wakijitokeza. Lakini mimi of course nilifuatia, niliwaangalia, nilimwangalia wakati Mrisho Mpoto anafanya interview, nilikuwa so disappointed.
Kwa namna Mrisho tunavyowasiliana, vitu ninavyomsaidia, namwandikia proposal, namwandikia concept note za vitu vyake, sikutegemea kama anaweza kwenda kutumia dakika 45 kwenye chombo cha habari redio, tena ni mainstream, kusema Mwijaku hawezi kushinda. Nimekuwa disappointed sana kwa mtu kama, of course anaweza kuongea mtu kama Baba Levo, of course kwa sababu hana exposure ya maisha, ni mwehu.
Ulichukuliaje ile kauli ya Baba Levo kusema kwamba hatuwezi kuwa na speaker ambaye ameshona shona kichwa chake?
Of course mimi nimwambie tu kitu kimoja, unajua hakuna mtu alomba mimi nipate ajali, ni Mungu alipanga, na mimi hapa nitakufa kwa sababu ya Mungu. Nimwambie tu ye ni mimi kwangu ni mkosaji, yani ni mtu ambaye hana impact kwa maisha, hana impact kwa taifa. Nisikufiche, Tanzania hawezi kuwa proud na mtu kama Baba Levo kwa sababu hana mchango wote katika taifa hili. Ni mtu ambaye ni hopeless, hana mawazo chanya ya taifa hili. Mshapata, hajawahi kuwa na argument au mjadala ukaleta tija kwenye jamii. Yeye alichofanya, ametoka jela, ametafuta nafasi, opportunity ya maisha. Kwa tayari mtu ana experience, ana historical background ni mbaya, ana chuki ya taifa hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.